Naam, karibu mtazamaji wa Supa TV, ikiwa ni siku nyingine Waislamu wanakuambia mambo yametaradadi kweli kweli. Wengi wanamfahamu Masai wakimkuta uwanjani Stadio Benjamin William Mkapa akienda kuitazama Young Africans ikiwa inacheza na timu mbalimbali ambazo zimekuwa zikikutana naye katika uwanja wa pale Stadio Benjamin William Mkapa. Na sisi kama Supa TV moja kwa moja mpaka home ya Masai tunaenda kumfahamu vizuri na tunaenda kujua wapi anapotokea mpaka kufika, safari yake inakuwa ni ya kiasi gani mpaka kufika kwenye uwanja wa Mkapa Stadio pale Lupaso kwenda kuitazama Young Africans yake. Anapitia mikasa mingapi barabarani mpaka kufika kwenye uwanja wa Mkapa pale kuitazama Yanga yake. Leo utaenda kumfahamu Masai sasa vizuri zaidi, utakwenda kujua je, huyu ni Masai kweli wa kule kule ndani ama ni namna gani ambavyo anaweza kaishi kwenye taaluma akiwa na Young Africans. Masai niko naye pembeni yangu hapa, kala nne ya kutosha. Hii haijaenda Algeria, iko hapa hapa Tanzania kuhakikisha kwamba fainali ya awamu ya pili Young Africans dhidi ya USM Alger, mchezo huu anauangalizia hapa hapa kwenye ardhi ya Tanzania. Licha ya kuwa matokeo ya kwanza Young Africans kuchukua bao 2-1 hayakumridhisha kwa upande wake, lakini bado alikuwa na matumaini makubwa sana na Young Africans, na mpaka sasa anapokuwa naye ananiambia na matumaini makubwa sana na Young Africans. Utaenda kumsikia hapa akiunguruma, utaenda kumsikia hapa akizungumza kuhusiana na Yanga yake, lakini pia utaenda kujua Masai yeye hasa anajishughulisha na nini. Supa TV mpaka home ya Masai tumeenda kumfahamu. Ndugu yangu.
Ndio. Nafurahi sana kuona Supa TV ni brandi kubwa sana leo imenifuata kwa boma na niko kipande yangu ya kujidai Chanika. Sasa mimi nifurahi tu niseme kwamba ni ugeni mkubwa sana. Kwa sababu Supa TV ni brandi kubwa ambayo watu wanasubscribe na kila pahala watu wanatazama dunia yote. Unajua Tanzania kila pahala ukienda unawakuta. Juzi nipokea simu kutoka South Africa, kuna simu moja nipokea kutoka huku wanaita pahala moja inaitwa Lebanon.
Lebanon.
Kuna watu ambao nilikuwa nao miaka zamani, wakati nilikuwa nawahusia vitoto ya mbusi zamani zamani kule Ngesmet Simanjiro. Sasa wananiambia mbona tunakuona kwenye Supa TV? Nikasema engaraidu, kumbe Supa TV ni kubwa sana na inapenya mbali.
Ndio.
Leo mnakuja karibu na nyumbani hapa. Mimi kwa boma ni hapa mbele tu. Sasa hapa niko pahala moja kwenye hii bar inaitwa hapa Heshima Bar. Heshima Pub ni pahala ambapo mimi nikikaa hapa nasikia upepo mzuri. Sasa mara nasikia Supa TV wanakuja, nikasema engaraidu, mbona nyota inamerenyeta? Kuanzia leo kwenye Super inang'aa sasa.
Mbona kama nyota inang'aa?
Kuanzia leo naitwa Masai Nyota, sasa naanza kuitwa Masai Nyota tatu kwa sababu kwanza kufuatwa kwa heshima kubwa na kusema kwamba ninakuwa urafiki na Supa TV. Hiyo ni kitu, ni heshima kubwa sana Engaraidu. Na naipenda Yanga na habari yangu ya Yanga inapelekwa mbali na Supa TV.
Kweli imepaa kweli kweli.
Ndio.
Yanga umeenda nayo Sauzi, ukaipandisha na ndege kabisa.
Inapaa sana. Ndio. Na sasa nikwambie ushindi na uhakika nayo pale tukisinda kama tunesinda, tukisindwa kama tunesinda.
Pale pale Warabuni.
Pale pale kwa sababu tuna 3-1. Watafunga moja.
Masai wewe.
Moja lazima wafunge. Ni lazima moja wafunge na sisi lazima tatu tufunge.
Ndio.
Unajua makati wanang'ang'ana na Mayele huku. Kuna Musonda anapita kule. Unajua Nabi ni profesa.
Ndio.
Kuna makati moja hii mvua ambayo inaletwa hapa inaletwa na hawa wazee wa maandazi.
Hawa wazee hao.
Wazee wa maandazi.
Kumbe ni wazee wa mandazi.
Ndio.
Wanakataa kataa ni wazee wa mandazi.
Wazee wa maandazi. Wanasema kocha yao inaitwa maandazi. Kuanzia leo mimi nawaita ni wazee wa maandazi na ndio wanaleta. Unajua mvua ilikuwa haiko. Sasa ile mvua badala inyesee viazi huku Chanika huku mwisho kwenye pala, ndani kwenye masamba huku Ombosa, majumba saba kwa makamu wa rais ni hapa mbele. Unajua makamu wetu wa rais kwake ni hapa mbele.
Ni hapa mbele.
Hapa mbele tu. Ende mimi niko hapa na yeye iko jirani hapa. Kwa hiyo hata kingora ikilia hapa na mimi niko hapa napata udambu udambu.
Unajua leo makamu ana nini?
Makamu ana nini leo anakuja? Sasa huku kwa mbele huku Ombosa kuna pahala watu wanalima viazi na muhogo. Ile mvua wale wazee wa maandazi badala waeke mvua huku wanapeleka taifa ili tukome. Lakini bila kujua kama wanakomesa taifa mzima. Kwa sababu Yanga ni timu ya taifa. Kuna timu ambayo inaweza kujaza watu mpaka anakanyagana mwingine napanda juu ya mwingine kweli kwanza.
Uliona hapo hilo tukio?
Mimi ndio ile nikasemaje? Nikasema ngoja nijifiche kwa pembeni nitafute huku Supa TV na ndio nyinyi tukakutana huku tukaanza kusema maneno yetu. Kumbe tunasema maneno yetu huku watu kule wanakanyagana. Sasa kuanzia siku ile nikajua Yanga ni timu ya taifa kweli vile ambayo ninasema, lakini watu bado hawataki. Mimi niseme tu ushindi iko na Profesa Nabi hawezi kutuangusa, Engineer Hersi hawezi kutuangusa, na lazima tulete heshima ya nchi. Na Mama Samia Suluhu Hassan, rais yetu ni daktari ya mpira, ametibu mpira kwa kuweka hii milioni milioni mingi kwenye goli. Sasa kuweka hii milioni mingi tunamwangusaje mama? Kwa mfano mama amesaa sema na ushindi lazima ije, why not us?
Kilengesa hiyo ninasema kwa mara ya leo.
Umeisema kwa mara ya leo hiyo.
Nasema hiyo why not us? Na ni Masai nyota tatu kuanzia leo kupitia Super TV.
Hata wasemeje.
Hata wasemeje Masai nyota tatu, na nimesema maneno hii, najua kuna wakati nikitabiri tu nikisema ni mbili leo inatoka mbili. Sasa nasema ni 3-1 na tunakuja hapa na kiatu. Unajua kuleta kiatu hapa sio mchezo.
Kuna kiatu na kombe hapo.
Kuna kiatu na kombe. Sasa wanasema ni kikombe ya kahawa. Tutajua kama ni kikombe ya kahawa ni maandasi ile ambayo tunasema sisi juisi. Alikamwe inaleta laana. Kwa nini Alikamwe inasema nani kocha yetu ni maandasi? Sasa Alikamwe inasema. Alikamwe inasema, na nyinyi mnajua Yanga ni timu kubwa. Unajua mtu akiwa Yanga akisema kitu yoyote lazima iende mbali.
Akiwa Yanga tu hapo.
Akiwa Yanga.
Timu duniani Yanga tu, kitu lazima kipae mbali.
Yanga. Na hata unaona hata Super TV rangi yake inaenda kama inataka kuwa Yanga. Na ndio maana unaona Super TV ni kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo unaona vile ambayo iko. Ndio maana tunasonga, tunazidi kwenda mbali. Na hata unga ile ya msaada ilikuwa ya kusaidia watu wapone, ilikuwa inaitwa Yanga. Na yenyewe ilikuwa ni rangi ya njano.
Ya njano tu.
Na hata wenyewe wanakataa kataa, utakakuta eti kama mtu kamenunua gari nyekundu. Kanunua gari nyekundu kanaendesha, mimi ni Simba. Plate namba yake tafuta uone, utakuta ni ya njano, bado ni Yanga. Au kwepi kitu ngo. Kananunua kipikipi nyekundu, mimi ni Simba. Plate namba bado ni njano, ni Yanga. Yanga ni timu kubwa sana, na Mayele atakuja hapa na kiatu. Tunaona wao wana mtu ana kiatu hapo.
Si huyu nani huyu wa Senegali huyu.
Ile kiatu alipigiwa kura kama vile ambao ukimtwangia kura Mama Samia unamtwangia na makamu yake.
Masai wewe kile
Wakati wanamtwangia ule nani huyu? Anaitwa nani huyu? Huyu mchezaji ya Liverpool ilikuwa kabla hajaenda hapa.
Ni Mo Salah. Sadio Mane.
Mani Sadio Ela. Sadio Pesa, makati wakitwanga kula kwa Sadio Pesa inaenda kwa huyu Rongani. Sasa imeenda kula kwa Rongani. Lakini magoli ambayo Mayele inafunga kuruka raundi kiki inasunguka.
Masai, tushikilie hapo Masai. Kwa hiyo hiki kiatu kumbe cha kubebwa bebwa tu.
Kile cha huyu ndugu yetu. Wewe unaona hata mpira yake sasa hivi anachenga, akifika kwenye 19 toa moja, yani 18 wanachukua mpira mguuni, anabaki anatoa macho kama fundi sana, anapoteza msale ya sekunde. Haiwezi hata kung'ang'ana na mpira. Lakini Mayele ikikufuata, unajua nikwambie ni heshima kubwa sana kuingia usindi ya pili. Kwa sababu makati unazungumzia Yanga hata ikitoka msindi ya pili. Utaanza kutanguliza neno msindi. Alafu unasema ya pili, lakini unaweka neno msindi. Na wale jamaa hata akichukua hiyo kikombe, wakilala hivi golikipa yao inashituka, inasema Mayele nakuja, Mayele nakuja.
Anaogopa.
Anaogopa. Lakini Yesi ikazungumzia wale watu. Kila siku wanafika robo, hawafiki kilo. Sisi tunafika robo, tunaenda nusu, tunaenda kilo na tunakuja na mzigo hapa. Na sio lazima iwe mzigo ya kikombe, hata kiatu inatutosha kwa sababu hata wenyewe bado hawana.
Si mna kiatu na medani.
Kiatu na medani. Na wenyewe wanasema walifika finali. Watutolee medani hata ya mchezaji ambaye iliwahi kufa hata siku moja. Bwana ngo, wanadanganya tu, hawana kitu hapo.
Mchezaji
Ambaye hata kama imekufa, sisi tunaomba hiyo medani yake ikuje, hata kama sio ile kamba, ikuje hata ile kichuma ya mbele. Bwana, ile ni maneno tu anakaa katanyengeza. Na sisi tuseme tuniwahi kufika finali.
Wanasema hivi ile ilikuwa ni Abiola na enzi hizo wewe ulikuwepo kwenye Abiola Cup.
Ile makati yose nilikuwa natazama, ile sio ya ukweli, ni ya urongo, na ndio maana mimi nabisa nasema mpaka leo walete hiyo kikombe, hiyo medani yao, tujue kama ni ukweli. Hii mchezaji gani inafika hapo? Ni Asumani ya machupa ama ni mchezaji gani inaingia hiyo kwenye hiyo finali? Waseme wenyewe tu, utasikia hamuna.
Wewe ushatafuta sana kwenye Google zako huko umasaini huko lakini ukakosa.
Mimi nauza ng'ombe ninunue hii simu ya kubonya bonya, lakini kila nikibonya hapa, nikiburusa hapa, nikitoboa hapa, hamuna kitu. Ngo, hamuna hata pahala inaonekana walifika finali. Nikibonyeza finali naona Senegali. Nikibonyeza finali naona Yanga. Kibonyeza finali nikitazama finali kitambo, bwana juzi hata wanacheza finali mara mingi sana hapa na Singida sio na nani hapa.
Kumbe Yanga finali kitambo sio leo.
Mara mingi tuna Dodoma Jiji na nani, na hata nje wanawahi kwenda. Wewe unafikiri ni leo? Na ndio maana nikasema Yanga ni timu ambayo inakusa wachezaji. Unajua kila wachezaji wakifika Yanga tu wanasema Mayele ataondoka, Mayele haitoki pale ngo. Haitoki. Na kama
Watu wameweka pesa unajua.
kwani ule wa kwao si anatoka hapa inaenda juzi juzi hapa Arabuni. Ulisa mchezaji wa Yanga Kisinda, mwanariadha yetu msee ya kufukuza upepo, umchukue hiyo, uchukue na ile mchezaji yao imeenda kule. Nani iliuzwa bei kubwa?
Huyu wa upepo.
Ya upepo. Yanga ni Super TV. Yaani ati Super TV na mimi inanichanganya Super TV. Yanga ni super. Kwa sababu Yanga ina wachezaji wakubwa mpaka hata watu wa nje wanajua Yanga ni original sana. Ile wanaimuusa enekaa pale kaona hapana. Hii komwe itaharibikia huko. Inarudisha komwe yake hapa. Inarudi hapa.
Nani huyo?
Mwanachama.
Nani?
Mwanachama.
Wanaita komwe.
Komwe. Nirudisha komwe yake hapa. Tunaye hapa sasa hivi inarukaruka hapo kama maharage naiva hapo taifa. Na sasa hivi juzi juzi hapa anasema, unajua siku ile walicheza vibaya. Wanasemaga huku kuna watu wanajua kubana, wanaibana goli, wanasindika ile goli. Sifungwe. Sasa kipindi ya kwanza wakabana hii goli ya huku bila kujua kama kipindi ya pili wenyewe ndo watatakiwa wafunge huku. Sasa kipindi ya pili kila wakienda wanabaki na kipa hivi, wakipiga mpira kama inaburusika kwenye matope wanaanguka wenyewe, kumbe tulibana vibaya hii goli, kumbe ni sisi kipindi ya pili tunacheza hapa.
Bwana Masai, pengine sasa utawaambia nini mashabiki ambao kesho ndio siku ya mchezo, kesho ndio siku ambayo inaenda kujulikana itakuwaje mchezo na dakika 90. Wapo watu ambao wameikatia matumaini, baadhi ya watu wachache, lakini wameikatia matumaini ya Young Africans, na wengine wakisema kila kuamka leo kwamba habari ya Young Africans imeishia hapa. Hebu hawa watu kama Masai unawaambia nini? Kwa sababu imekuwa kama Yanga wakilala wanalala nayo, wakiamka wanaamka nayo.
Kwa mimi nasema hivi, waliokata tamaa sio wachache hivi.
Wengi.
Topu. Kila nikipita wanayanga wenzangu wananiangusha. Oh, Mwarabu hatutoki. Na ng'ang'ana kwa kumbusa kuambia, kwani Tunisia mnasahau? Tuliambiwa hatuwezi kubinua kwa inua meza. Nikawaambia tutaenda tutafunua bungareti. Tutainua hata kama ni shuka. Kweli kule Tunisia tukafunua kapeti, tukashinda. Wakae wakijua kwamba Yanga ni msuri ndani na nje. Na ndio maana kwa angalia hii mlolongo yake yote kuanzia mpira inaanza mpaka sasa hivi, Yanga anafunga watu nje ndani, nje ndani. Kukosa hapa ndani bahati mbaya tu, kwa sababu ni ile watu walileta hii mvua yao, wakaacha kunyesea viazi, wakaanza kumwaga mvua kwenye magari na taifa. Lakini kule tunaenda uchawi haifuki barabara, uchawi haifuki mto wala maji. Sisi naomba wanayanga yote tukae tukiomba ngai ni kwamba tunaenda kufunga 3-1, tunakuja na ushindi hapa. Kama sio 3-1 basi ni 2-0. Na hii 2-0 inaenda kupatikana kwa sababu wale jamaa waliona Yanga kwamba sio ngumu, kwa sababu Nabi unajua ni profesa. Nabi ana malengo yake. Nabi kupanga kikosi yake mpaka tukafungwa hapa, alijaribu kusogeza vile namna gani ili mambo yaende. Sasa kwa bahati mbaya tukafungwa vile Nabi. Na unajua ni nini? Wale jamaa hapo walitumia kaujanja. Makati sisi tunafua jezi kwa furaha ya kudulisha ile goli. Sasa makati tunadulisha ile jezi inafunga macho hivi, jamaa huko toa wanaweza chapa ile goli. Tunafanya hivi. Kumbe tayari tukasikilia. Na kama wangechukulia haki, refari ingeenda kufuta hiyo goli. Kwa sababu kwa nini mtu anavua sati makati anafaa wewe unamfunga? Kwa hiyo mkae mkijua wanayanga wenzangu, muondoe wasiwasi. Mkae mkijua kwamba ushindi ni ya kwetu na lazima tukuje na kikombe hii hapa. Na msifikirie Super TV wanaweza kutoka huku wakakuja mpaka Chanika mwisho, wakaja huku mpaka Zingisiwa kuja kuuliza Masai Nyota kuhusiana na hii maneno kama hawana uhakika na hii ushindi. Hao wenyewe hapa wananiuliza tu, lakini kwa ndani wana uhakika Yanga inakuja na ushindi hapa au uongo? Sema kweli yako.
Ukweli hiyo.
Sasa je,
Sasa na sisi tunamwombea Young Africans afanikiwe.
na Yanga ikileta ushindi hapa ni heshima kwa taifa yote. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, pesa yake mama yetu Doti daktari ya mpira, pesa yake pahala ambaye anaweka sio kama anitupa. Kwa Yanga inaweka pesa pahala salama. Kwa sababu hata usajili yetu ukiangalia Engineer Hersi hasajili laini, anasajili wachezaji. Timu nyingine inabaki oh, sijui nini, wanasajili laini ya wachezaji. Kuanzia Engineer Hersi ameingia pale na kocha Nabi mpaka leo Yanga ni watu wa kujifuna tu. Na nawaambia ukweli, kama tutaikosa hii kikombe kimataifa hii inayokuja, mjiandae.
Na kombe ya dunia mujiandae, kwa sababu tunaweza tukachukua kombe ya dunia tukaleta hapa Tanzania kupitia Yanga. Na mtukome. Mkatabia mnatuitia maandasi. Maandasi ni nyinyi na sisi ni chai ya maziwa. Mtakoma, hamna mkate ngumu mbele ya chai ya maziwa. Wewe yai.
Bwana, huyo ni Masai tukipiga naye story mbili tatu kuhusiana na mchezo ambao unaenda kupigwa siku ya kesho pale Algeria, mchezo wa Young Africans dhidi ya USM Alger. Utakuwaje? Young Africans aliruhusu mabao mawili, lakini hapa kwa utabiri wake yeye ametabiri magoli matatu ambayo kesho anayaona yatatokea, na umesikia vitu vingi akivisema Masai. Mimi nikwambie tu mtazamaji wa Super TV, sasa hapo hapo usitoke. Hapa tulikuwa tukipiga story mbili tatu kuhusiana na mchezo wa kesho, lakini hivi sasa tunaenda kumjua Masai vizuri kabisa kwa undani. Unaenda kujua wapi anakaa, wapi alipotokea, je, ni namna gani ambavyo anaziendesha shughuli zake, ni namna gani ambavyo anapata changamoto yeye kutoka paka kufika uwanjani, anahitaji nini na nini na nini. Utaenda kumsikia Masai hapa anazungumza. Hapa ilikuwa ni kuzungumzia mchezo wa kesho, na amewahusia mashabiki wa Young Africans kesho wafike mapema kwenye mabanda ya video, lakini wale ambao wamesafiri pamoja na timu, lakini pia na viongozi mbalimbali pamoja na uongozi wa Young Africans wote kina Masai huku akiwaombea dua waweze kufanikisha kwamba kesho wanakuwa nao bega kwa bega, hata kama kombe halitapatikana basi kuna midani zinakuja pamoja na kiatu cha dhahabu ambacho Masai amesema kinakuja sasa, kiatu original zaidi. Na hii ni Super TV, sogezea Yanga yako, na hapa tumemsogezea Yanga yake Masai. Mike iko kwenye mikono salama kabisa, Super Sub Striker Juma maarufu, lakini pia pembeni yangu niko na Masai. Sasa unaenda kumjua kwa makini, usitoke hapo ulipo.